Salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yajaponipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu hata iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yajaponipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama.
Njia yangu ijapokuwa ndefu, yeye hunipa wokovu. Yeye ndiye nguvu yangu na msaada wangu. Yeye ndiye gongo langu na fimbo yangu. Yeye hunipa maji na kuwa na kiu kama vile chakula.
Damu yake na sadaka, mimi nategemea daima, hata yote chini ya kisa, mimi Mwokozi atanitosha. Ndiyo damu yake na sadaka, ninategemea daima, yote chini ya kisa, Mwokozi wangu atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama. Nijapoitwa mimi hukumuni, rohoni ninayo amani. Nijapopigwa yake,
Nami niko salama. Yeye ndiye unihifadhi, yeye ndiye unitunza, hunitegemea sana. Yeye ndiye unisaidia, na kwa kuwa yeye anaishi milele, najua nami ipo siku moja nitakapoishi milele, kwa kuwa yeye yu hai milele, nami ipo siku moja najua nitaishi milele. Ni kweli kabisa, katika ulimwengu huu tuliopo, yako maumivu, kuna nyakati za kuumia, kuna nyakati za kusamehe, upepo unavuma, tufani linavuma. Ni kweli kabisa, mapito ni mengi katika ulimwengu huu, lakini mwanadamu anapaswa kutambua ya kwamba yupo katika dunia hii ni kwa kitambo sana, ni kwa muda mfupi sana. Kuna wakati ambapo mwanadamu atasahau ya kwamba amewahi kuishi katika dunia, na hata kama hajapokumbuka atagundua ya kwamba amepita kwa wakati mfupi sana, muda wa kama dakika moja, atagundua ya kwamba aliishi duniani, lakini ni kwa muda mfupi sana, ni kwa kitambo kidogo sana, atayakumbuka maisha aliyoyaishi. Ndipo hapo ndipo wengi watakapolia, wengine watajuta, na wengine walioishi katika mapenzi ya Bwana, waliokubali dhiki ya dunia, waliokubali kutengwa, waliokubali kuteswa, waliokubali kubezwa, kusema vibaya na kutukanwa, hao ndio watakaofurahia nyumbani mwa Bwana, hao ndio watakaotawala na Bwana, hao ndio watakaoishi milele pamoja na Bwana. Ile huzuni yote ya dunia wataisahau, mateso yote, huzuni zote watazisahau. Lakini ni mara baada tu ya kuvumilia mateso ya ulimwengu.